إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. مكانة العلماء وفضلهم في الإسلام، nafasi ya wanachuoni na fadhila zao katika Uislamu. La yakhfa ala kulli muslim, tunatambua sote kwamba haifichikani kwa kila Muislamu. Ma lililmi min fadlin wa ma lilulamai min manzilatin, hapafichikani kwa kila Muislamu ambaye mwenye kujishughulisha na kusoma dini yake na mwenye kuijua dini yake, na akawa yeye usiku na mchana, lailan wa nahara, sabahan wa masaa, akawa yeye ni mwenye kuiangalia dini yake, nini inamwamrisha awe ni mwenye kulifuata jambo hilo, na jambo gani ambalo dini yake imemkataza ili yeye awe ni mwenye kukatazika nalo. Muislamu wa sampuli kama hii, la yakhfa alayhi, hapafichikani juu yake ma lililmi min fadlin, yale ambayo kwa elimu yako nayo katika fadhila, wa ma lilulamai min manzilatin, na yale ambayo yalakuwepo kwa wanachuoni katika ile daraja. Fa inna hadhihi manzilata, kwa hakika daraja hii min asma almanazil, ni katika daraja ambayo iliokuwa ya juu zaidi, wa alaha, na ndiyo daraja ambayo ilikuwa tukufu mno sana. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Zumar, qul, sema Muhammad, waambie waja wangu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sema Muhammad, waambie hawa waja wangu, hal yastawi alladhina ya'lamuna, je, wanakuwa sawa wale ambao wenye kujua, walladhina la ya'lamun, na wale ambao walikuwa hawajui. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wale ambao wanawaidhika, kwa hakika wale ambao wenye kukumbuka, kwa hakika wale ambao wenye kutanabahi, wenye kuwa makini sana, ni watu ambao wenye akili, ni watu ambao nyoyo zao bado ziko macho, hazikuwa ni zenye kulala wala hazikuwa ni zenye kusinzia wala hazikuwa ni zenye kuwa ziko mbali sana na ule umakini ambao unaotakikana kwamba wawe nao watu hao. Watu ambao wenye kusoma, enye ndugu zangu Waislamu, hawawi sawa na wale ambao walikuwa hawajasoma. Ikiwa wewe Muislamu hujishughulishi na elimu, basi elewa kwamba wewe huwezi kuwa sawa na yule Muislamu ambaye mwenye kuisoma dini yake, mwenye bidii ya kujishughulisha na kusoma dini yake usiku na mchana, na akawa anafanya hima ya hali ya juu, na akawa anajiuliza na anajiumiza, anasema kwa nini mimi mpaka leo sijafikia ile daraja, sijafikia ile ghayatan allati ana wada'tuha, sijafikia lile lengo ambalo mimi Nimeliweka? Kitu gani ambacho kinachonizuia? Kitu gani ambacho kilichokuwa kimekuwa ni obstacle, imekuwa ni kizuizi cha kuweza kunifikisha mimi katika pahala ambapo ninapokusudia? Nini ambacho kilichokuwa kimenizuia mimi nisiweze kufika pale ambapo ninapokusudia kupafika mimi? Muislamu wa sampuli kama hii huwa ana bidii ya hali ya juu na joto lake ambalo alikuwa yuko nalo la kuhakikisha kwamba yeye anafikia daraja ambayo ilikuwa kubwa sana katika elimu, ni pahala ambapo palipokuwa pakubwa mno. Mtu mwingine hawezi kuwa nalo joto hilo, mtu mwingine hawezi yeye kuwa na hima kama hiyo, kwa sababu tayari amejikubalisha kwamba ujinga ndiyo iwe sifa yake na elimu ameiweka nyuma ya mgongo wake. Wenye elimu na watu ambao walikuwa hawana elimu hawaiwezekani kwamba kuwa sawa. Kadhalika Allah akasema vile vile, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wale ambao walikuwa wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao walikuwa wamepewa elimu, Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja nyingi sana. Enyi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anajijua mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe kuanzia kuamka kwake, tangu anaamka mpaka anarejea tena katika malalo yake. Kwa siku ile mwanadamu huyo amefanya bidii ya kiasi gani, amefanya bidii ya kiwango gani ya kuhakikisha kwamba yeye anasoma masala miongoni mwa masaili dini, miongoni mwa masala ya dini. Bidii gani ambayo alikuwa ameitoa Muislamu, juhudi gani ambayo alikuwa ameitoa Muislamu ya kuongeza yale maarifa yake, ya kuongeza ile knowledge yake, ya kuongeza taaluma yake katika masala ya kufahamu masala ya dini, katika kufahamu amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ili yeye awe ni mwenye kuzitekeleza, katika kufahamu makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili yeye awe ni mwenye kukatazika. Juhudi gani ametoa mwanadamu tangu kuanzia kuamka kwake mpaka kufika jioni kwake? Bali Muislamu ikiwa hana juhudi yoyote, hana bidii yoyote ambayo anaitoa ya kuhakikisha kwamba mimi kumbe ninatakikana nisome, mimi kwamba kumbe ninatakikana nifanye bidii. Wewe umeletwa hapa duniani, ewe ndugu yangu Muislamu, umwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Sasa je, hizi ibada ambazo wewe unazifanya, kuswali kwako ambako wewe unakuswali, kufunga kwako ambako wewe unakokufunga, na kuhiji kwako ambako wewe unatarajia kwamba kwenda kuhiji, kadhalika vile vile kutoa kwako zaka na mengineyo katika mambo ambayo ya utiifu, katika mambo ya ibada, unayafanyaje ikiwa kwamba hujishughulishi na kusoma? Na utafahamu vipi usahihi wake kwamba hili jambo linatekelezwa katika hali hii, katika ule usahihi? Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kuwanyanyua daraja wenye elimu kuna maana pana sana. Kuwanyanyua daraja wale ambao waliokuwa wamefungamana na elimu, fahamu kwamba hili jambo si kwamba jambo la kawaida wala si jambo la mchezo mchezo. Elewa kwamba hawa wenye elimu kabla ya kuwa wao wana elimu walifanya juhudi ya hali ya juu, walifanya muhanga wa hali ya juu, walikwenda huku mashariki ya dunia, walikwenda magharibi ya dunia, walikwenda kusini ya dunia, walikwenda kaskazini ya dunia, walizunguka katika kila sehemu ambapo panajulikana kwamba hapa pana elimu. Wao walifika katika sehemu hiyo na walihakikisha kwamba wanasoma katika sehemu hiyo. Na haya ukisoma katika sira za wema ambao walikuwa wametangulia, kuanzia maswahaba wa Mtume, matabiina na atba'u tabi'in, wao walikuwa na hima kubwa sana katika kutafuta elimu. Hadithi ile ya Abu Darda alladhi akhrajahu al-Imamu Abu Daud wal-Imamu Tirmidhi wa ghayruhuma min ahli al-hadith min hadith Abi Darda radhiyallahu anhu anna Kuthaira ibn Qais, kwamba Kuthair ibn Qais, na katika baadhi ya riwaya ukienda katika sunan ya Imam Tirmidhi, yeye amesema ni Qais ibn Kathir badala ya Kuthair ibn Qais. Anasema kuntu jalisan ma Abi Dardai fi masjid Damascus, anasema mimi nilikuwa nimekaa pamoja na Abu Darda katika msikiti wa Damascus. Katika baadhi ya riwaya imekuja kuntu jalisan inda, sio ma, imekuja katika baadhi ya riwaya inda Abi Dardai.
Fi masjidi Damashqi, kwamba mimi nilikuwa nimekaa mbele ya Abu Darda. Riwaya moja imekuja nimekaa pamoja na Abu Darda fi masjidi Damashqi, nilikuwa nimekaa pamoja na Abu Darda. Lakini riwaya nyingine imekuja inda Abi Dardai, nimekaa mbele ya Abu Dardai. Faatahu rajulun, na zote hizi zina maana yake. Maana yake amekaa pamoja na yeye, walikuwa wakizungumza wakibadilishana mawazo katika masala ya kielimu. Lakini hii inda maana yake amekwenda kwa Abu Darda, akawa yeye anasoma pale, kwa maana Abu Darda yuko anamsomesha yule. Sasa anasema Kuthairi ibn Qais, anasema kuntu jalisan ma Abi Dardai, mimi nilikuwa nimekaa pamoja na Abu Dardai, au katika riwaya nyingine kuntu jalisan inda Abi Dardai fi masjidi Damashqi, mimi nilikuwa nimekaa mbele ya Abu Darda katika msikiti wa Damashqi. Faatahu rajulun, akaja mtu mmoja, akamjia mtu mmoja Abu Darda. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, ya Aba Dardai, e Aba Dardai, inni ataituka min almadinati, madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mimi nimekujia ewe Abu Darda kutoka katika mji wa Madina, na Madina yenyewe ni mji wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Nimefunga safari mimi kutoka katika mji wa Madina kuja katika sehemu hizi za Syria, katika sehemu hizi za Damashki. Lihadithin, wa hadithi moja tu, balaghani annaka tuhadithu bihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imenifikia habari kwamba hadithi hiyo wewe unaihadithia kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mimi nimesikia habari kwamba wewe una hadithi umeihifadhi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, unawafundisha watu hadithi hiyo na unaihadithia hadithi hiyo huku ukisema kwamba umemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akikuhadithia hadithi hiyo. Faqala Abu Darda, Abu Darda radhiyallahu anhu akasema kumwambia yule mtu, ama lihajatin, ina maana kwamba wewe sio kwa ajili ya haja ambayo uliokuwa umekuja. Ama jita lihajatin, ina maana wewe hukuja kwa haja yoyote ile. Qala la, akasema hapana, mimi sikuja kwa haja yoyote. Ama jita litijaratin, ama wewe hujaja kwa ajili ya kufanya biashara katika mji huu wa Damashki. Qala la, akasema hapana, mimi sikuja kwa ajili ya kufanya biashara. Ama jita illa lihadha alhadith, ila maana hukuja wewe isipokuwa kwa ajili ya hadithi hii. Qala naam, akasema ndiyo, mimi nimetoka Madina kuja katika mji huu wa Damashki kwa ajili ya kufuata hadithi moja tu ambayo wewe umemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akihadithia hadithi hiyo. Faqala Abu Darda, Abu Darda radhiyallahu anhu akasema, wanasema ahlul ilm, amesema Abu Darda indama arafa niyata rajuli, wakati alipokusha kutambua ile nia ya huyo mtu, wa anna safarahu, na kwamba safari yake ambayo ilomtoa katika mji wa Madina mpaka kufika katika miji ya Damashki, inama kana litalabi alhadithi, kwa hakika haikuwa kitu chengine isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta hadithi. Inama kana litalabi alhadithi wa inama kana litalabi alilmi, na kwa hakika kwamba ilikuwa si jambo jenginelo isipokuwa ni kutafuta hadithi hii ambayo yeye amesikia, isipokuwa ni kutafuta jambo la elimu limemtoa katika mji wa Madina kuja zake katika mji wa Damashki kwa ajili ya kutafuta elimu. Amekata mabonde, amekata milima, amekata viunga tofauti tofauti, jua, mvua, na katika hali ambazo zilizokuwa za usiku na mchana, mpaka akaingia katika mji wa Damashki kwa ajili ya kuifuata hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Darda alipojua kwamba huyo mtu kweli nia yake ilikuwa ni hiyo, kwamba imemtoa Madina ikamfikisha pale alipo yeye Abu Darda, kwamba huyo amejiliwa kwa ajili ya kutafuta hadithi, ndio Abu Darda radhiyallahu anhu faqala lahu, akasema kumwambia yeye, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqul, akisema, man salaka tariqan, yule ambaye mwenye kuipita njia, yatlubu fihi ilman, akawa anatafuta ndani yake elimu, salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atampitisha mtu huyo njia miongoni mwa njia za kuelekea peponi, kwa maana atampa taufiki ya kushikamana na utiifu wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Atampa taufiki ya kuyaendea mambo ya khairati, atampa taufiki ya kuyaendea mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, na atamwepusha na kila yale ambayo Allah yanamkasirisha. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye kuipita njia akawa njia hiyo anakusudia ndani yake anatafuta elimu, basi Allah atampitisha mtu huyo njia miongoni mwa njia za peponi. Kisha akasema Abu Darda katika kumwelezea hadithi hiyo, wa innal malaikata, na kwa hakika malaika, latadau ajnihataha ridhan litalibil ilmi, na kwa hakika malaika huwa wanaweka mbawa zao chini, wanaangusha mbawa zao, ridhan litalibil ilmi, kwa kumridhia yule ambaye mwenye kutafuta elimu. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe mwanafunzi ambaye mwenye kutafuta elimu ya kisheria, elewa kwamba malaika kitendo ambacho unachokifanya wanakiridhia na huwa wanakuombea kheri malaika. Wa innal alima, na kwa hakika mwenye elimu vile vile, yule ambaye alikuwa amesoma akafahamu masala miongoni mwa masala ya dini na akayajua masala hayo, basi la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, huwa wanamtakia msamaha viumbe wote waliokoko mbinguni na viumbe wote waliokoko ardhini, hata alhitan fi jawfi alma, wa fi riwayatin walhitanu fi jawfi alma, na mpaka samaki vile vile waliokuwepo ndani ya maji, sawa maji hayo ikiwa ya bahari, sawa maji hayo ikiwa ya nchi kavu, wale kina goldfish na wengineo na samaki wote, kambare sijui nani, samaki wote wa baharini na nchi kavu, wote wanamtakia msamaha yule ambaye mwenye elimu, akawa yeye amehangaika usiku na mchana, akawa halali anaangalia masala ya dini ili awafidishe ndugu zake, akawa yeye anajitahidi usiku na mchana kuangalia masala ya dini na kuwaongoza ndugu zake katika elimu. Basi msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hawa viumbe wanauomba, hawa viumbe wanauomba kumwombea yule ambaye mwenye kuwafundisha watu kheri, mwenye kuwa na elimu, akawa elimu hiyo anaifanyia kazi, akawa elimu hiyo anaisimamia mtu huyo, na ikawa anawafundisha watu ile elimu ambayo yeye alikuwa nayo. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanaacha jambo hili la elimu, wanaona kwamba watu elimu ya dini wamepitwa na wakati, ni watu ambao walikuwa hawana thamani, ni watu ambao walikuwa hawana lao jambo. La, watu ambao walikuwa wameshikamana na elimu ya dini ndio watu ambao wenye kuthaminiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa wanaombea msamaha watu hao, mpaka samaki ambao wewe samaki wajui idadi yake, hata ukipewa kazi wahesabu samaki walioko baharini huwezi ukadhibiti. Hata ukipewa idadi wahesabu samaki ambao wa maji ya baridi huwezi ukadhibiti. Na viumbe wa Allah wote. Hii ni fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana kwa watu wenye elimu. Kisha akaendelea Abu Darda kumweleza hadithi hiyo yule mtu ambaye alikuwa amemjia, akamwambia wa inna fadla alalim ala alabidi, na kwa hakika fadhila za mtu mwenye elimu juu ya yule ambaye mwenye kufanya ibada tu kawaida, kafadhli alqamari lailata albadri ala sairi alkawakibi, fadhila ya mtu ambaye mwenye elimu akawa ameshikamana na elimu. Elimu kwa sababu mtu akiwa nayo huwa inambadilisha katika hali zake za nje na ndani, inambadilisha katika muonekano wake, kadhalika vile vile katika kauli zake, katika vitendo vyake. Mwenye elimu huwa elimu inambadilisha. Ukimwona mtu ambaye ana elimu kisha kwamba yeye akawa mzinifu, au ukimwona mtu mwenye elimu kisha akawa yeye ni mwizi, ukimwona mwenye elimu kisha akawa yeye ni mbadhirifu, ukimwona mtu mwenye elimu kisha akawa yeye anafanya mambo ya kiajabu ajabu, ni mshirikina kama yeye hakuna, Elewa kwamba huyo elimu bado haijambadilisha. Hata ukiambiwa kwamba amesoma Madina, hata ukiambiwa kwamba amesoma wapi sijui wapi wapi, lakini ikawa elimu ambayo alikuwa iko nayo haikuwa ni yenye kumbadilisha, elewa kwamba huyu shetani amemchezea na ile nuru ya elimu imeondoshwa kwake yeye. Lakini fadhila ya mtu mwenye elimu juu ya mtu ambaye mwenye kufanya ibada, mtu wa kawaida, kafadhili al-qamari, ni kama ubora wa mwezi, tena mwezi wenyewe lailatal badri, ule usiku wa mwezi mdande, yani mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, ambayo mbaya ya mwezi inakuwa ni kali sana, ala sairi alkawakibi, juu ya baki ya nyota nyinginezo. Kwa maana ukitupa sindano unaiona mbaya ya mwezi ni kali sana. Sasa fadhila mwenye elimu iko kama vile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo Abu Darda anamwelezea yule mtu, akasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wa innal ulama, na kwa hakika wanachuoni, warathatul anbiyai, ni warithi wa mitume. Wanachuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na kwa hakika manabii hawajarithisha dinari wala dirham. Wa innama warathu alilma, na kwa hakika wao wamerithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, basi yule ambaye atakayechukua elimu hiyo anakuwa amechukua nasibu ambayo ilikuwa imekamilika. Wanasema ahlul ilm, faman akhadhahu ay akhadha bihaqihi, yule ambaye mwenye kuchukua hiyo elimu kwa haki yake, wahafadha alayhi, na akahifadhi juu yake, waamila bihi, na akaifanyia kazi, waallamahu linnas, na hiyo elimu akaifundisha kwa watu, akhadha binasibin tamin wa kamilin, huwa mtu huyo anakuwa amechukua fungu ambalo lilokuwa limekamilika. Kadhalika al-Imam Ibn Qayyim anaeleza pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ulama warathatul anbiya, akaweka taaliki katika maneno haya al-Imam Ibn Qayyim alayhi rahmatu min Allah, akasema bi anna dhalika min a'zami al-manaqib li ahli al-ilmi, kwa sababu jambo hilo ni katika sifa ambazo zilizokuwa kubwa sana kwa watu ambao wenye elimu. Wadhalika lianna al-anbiya alayhim salatu wassalam, yamekuwa hayo kwa sababu mitume alayhim salatu wassalam khairu khalqillahi, ni viumbe ambao walikuwa bora wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume ni viumbe ambao walikuwa bora. Fawarathatuhum khairul khalqi ba'dahum, basi wale warithi wao ambao ni wanachuoni watakuwa ni viumbe ambao walikuwa bora baada ya hao mitume. Sasa vipi wewe ndugu yangu Muislamu, nafasi hii unajifungia wewe mwenyewe? Kwa nini usifanye bidii wewe ya kuwa bora, ya kuingia katika ule ubora baada ya mitume? Kwa nini hujishughulishi na kusoma? Kwa nini unasoma kisha baadaye unaacha njiani? Kwa nini wewe ndugu yangu Muislamu hujiulizi maswali? Mimi nimeletwa katika huu ulimwengu nifanye nini? Ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ibada ambazo mnazozifanya nazifanya kwa misingi ya elimu. Ni juu yako Muislamu, usipoteze muda. Muda ambao uliokuwa umepewa ni muda ambao una thamani kubwa sana. Bali wewe uko unajishughulisha na elimu, shari nyingi zitakuwa ni zenye kukuepuka na utakuwa katika kheri, kheri nyingi zitakuwa ni zenye kukuelekea wewe ikiwa unajishughulisha na kheri. Na siku zote mwenye elimu huwa anabainikiwa na masala ambayo kabla ya kuwa mwenye kujishughulisha na masala hayo ya kielimu hakuwa mwenye kuyajua. Kisha Ibn Qayyim akaendelea kusema, fal ulamau ahaqqu nnasi bimirathi al-anbiya'i, basi wanachuoni wao ndio ambao walikuwa wana haki zaidi na wao ndio ambao walikuwa wanastahiki zaidi katika ile mirathi ya nani? Katika mirathi ya mitume. Kwa maana wao ndio wanastahiki kurithi ile mirathi ya mitume, kwa sababu wao wamebeba elimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wenzi wake ambao walikuwa wamemtangulia, wao wamekuja kuifundisha katika umma. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayebeba ujumbe huo, wamebeba ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao ndio wanasimamia yale ambayo mitume wametumwa nayo. Sasa hujisikii fahari, ewe ndugu yangu Muislamu, ukawa wewe unasimamia yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo madarisi nyingi zimedharauliwa. Leo sehemu nyingi ambazo panafundishwa taaluma ya dini ya Uislamu imedharauliwa.
Na watu ambao wanajishughulisha na elimu ya dini wamedharauliwa. Lakini ukenda katika miji ambayo watu wameipa umuhimu elimu ya dini, basi wale watu wenye elimu kwanza wanalindwa, si watu ambao kwamba wakusogelewa karibu ovyo ovyo wakaweza kudhuriwa, wanalindwa. Watasema huyu mheshimiwa gani? Kumbe ni mwanachuoni, ana elimu, anasimamia jambo la elimu. Maadui wanaweza wakamua, wakimuua yule, na maana elimu kubwa inakuwa imeondoka. Hasa sisi katika miji yetu huku watu kuna dharau kubwa sana. Lakini ewe ndugu yangu Muislamu ambaye unajishughulisha na elimu, ewe mwanafunzi ambaye unajifundisha na elimu, endelea kuwa wewe ni mwanafunzi, endelea kuwa wewe ni mwanafunzi mwenye kuitafuta elimu, kwa sababu kawaida ya mwanafunzi ni yule ambaye alikuwa amefunzika kisha na yeye akawafunza wengine. Najitahidi sana kujiepusha na kuwa mwanafunza. Mwanafunza ni yule ambaye yeye amekwisha haribika, amekwisha kuacha elimu, kisha na yeye anaharibu wengine. Fanasalullah alafia wassalam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, elimu ni jambo ambalo lina thamani kubwa sana, na sisi inatakana kwamba tuwe ni wajumbe ambao tutaondoka na ujumbe huu. Ujumbe huu tutaondoka nao, tutaupeleka wapi? Ujumbe huu tutaondoka nao, na mtu atakwenda kwanza yeye mwenyewe kukaa peke yake akatafakari maisha yake ambayo anaishi na hali zake ambazo alizokuwa yuko nazo usiku na mchana, ambao yeye unampitikia, akesha apate matokeo ya kwamba mimi katika upande wa kufanyia kazi huu ujumbe niko mbali nao, wa kuwa mimi nisome, wa kuwa mimi nifikie pahala sasa niwe na elimu niwasaidie wengine, ili niingie katika ubora baada ya mitume. Ni jambo ambalo utalipata ikiwa wewe utajikagua, ikiwa wewe utahesabu nafsi yako. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla kuhesabiwa. Na kila mmoja anajijua yeye mwenyewe kwamba mimi darasa sina, na mwingine yeye ametoroka chuoni muda mrefu kweli, ile matni ya kusoma Qur'ani haijui. Sasa ikiwa wewe ni katika upande huo, anza kubadilika ewe ndugu yangu Muislamu. Usikubali hiyo hali, utafika mbele ya Mola wako na hali hiyo, utakuwa katika hali iliyokuwa mbaya. Allah amekuletea kitabu, akesha unaondoka duniani hujui kukisoma kitabu cha Allah. Ni hali ambayo ilikuwa mbaya. Fanya bidii, tafuta darsa. Huna muda wa darsa, mtafute mtu ambaye unajua kwamba huyu anajua kusoma Qur'ani vizuri, panga naye muda, soma, na utakuwa ni mwenye kusoma. Na ukimaliza kuiweka sawa Qur'ani, sasa tafuta mtu ambaye ataweza kukusomesha lugha ya Kiarabu, tafuta mtu ambaye ataweza kusomesha hadithi, tafuta mtu ambaye ataweza kusomesha tafsiri ya neno kwa neno ya Qur'ani. Panga naye muda na dumu, hata kama ukipatwa na pirika yoyote ile, lakini kuwa na muhanga wa kusoma dini yako, na huku unaenda na pirika zako. Wewe umeletwa kuja kumwabudia Allah, ewe ndugu yangu Muislamu. Haya mengine haya unawafanya ni dharura tu ambazo wewe unazifanya dharura hizo ili upate nguvu, ili upate chakula, ili upate utulivu wa kuisoma dini yako ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yale mambo ya dharura usiyafanye kuwa ndio kama lengo ulioletewa duniani. Na watu ndivyo ambavyo walivyo. Wengine wanaamka alfajiri kubwa, hawaswali hao, wanakwenda kutafuta riski na wanarudi jioni, hawana alfajiri kuswali, hawana dhuhuri kuswali, hawana alasiri kuswali, hawana magharibi kuswali, wala hawana isha, wala hawana habari yoyote ya swala. Wao ni mbio tu kuyatafuta maisha, na hayo maisha yenyewe kuyapata pia hawayapati, mpaka wanafika kuingizwa katika makaburi yao. Sasa huu ni msiba, ewe ndugu yangu Muislamu. Na kila mmoja wetu yeye mwenyewe aiangalie nafsi yake, akisha kujiona kwamba mimi katika njia ya elimu nipo, aangalie wale ambao anawasimamia. Mke wako ambaye unamsimamia, je, anasoma dini? Je, una ihtimamu gani ya kumsomesha dini? Ikiwa wewe mwenyewe una elimu, msomeshe, na ikiwa kwamba elimu ni ndogo, basi mpeleke sehemu katika sehemu ambazo panasomeshwa elimu ambazo zilikuwa sahihi.
Sasa ni juu yetu yenye ndugu zangu Waislamu kutanabahi, kuzinduka katika upande huu wa kujishughulisha na elimu. Uislamu umefadhilishwa kwa elimu. Ukisoma hata katika Qur'ani utaona kwamba Adam alayhi salatu wassalam amefadhilishwa kwa elimu, amefundishwa vitu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akafadhilishwa kwa jambo hilo la elimu, ndio akatukuzwa mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza wanadamu, wamefadhilishwa kwa elimu. Kadhalika ukikisoma kile kisa cha Nabiiullah Suleiman na Malkia wa Sabai, utaona kwamba Nabiiullah Suleiman alipokitaka kile kiti kije, kwamba anakitaka kiti cha mfalme wa Sabai kije, jini akasema mimi nitakileta kiti hicho kabla hujasimama wewe katika hicho kiti chako. Lakini Allah akamtoa mwanadamu ambaye ana elimu, akaambia mimi nitakileta kiti hicho kabla ya wewe kupepesa, na ile anataka kupepesa tu kiti kishafika pale. Sasa ni elimu ambayo mwanadamu amefadhilishwa nayo, na Allah hakutaka kumpa nafasi jini akilete kile kiti, kwa sababu yeye Allah ashasema walaqad karramna bani Adam, mimi nimewatukuza wanadamu. Allah amewatukuza wanadamu. Umetukuzwa kwa nini wewe mwanadamu? Umetukuzwa kwa elimu ya kisheria ambayo wewe Allah amekutaka uisome. Mbona utukufu wako unauacha? Mbona ushikamani na utukufu wako? Mbona unaepukana na utukufu wako? Kwa nini usirejee katika utukufu wako? Basi ikiwa kwamba umewacha utukufu wako, rejea katika utukufu wako, zinduka na rejea katika utukufu wako, fanya bidii, kuwa na hima ya hali ya juu, na huku muombe Allah taufiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sisi tuwe ni wenye kusoma na atufanyie wepesi nyoyo zetu kuwa ni zenye kufahamu na kuwa ni zenye kuzingatia. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah wa aqimis salat.